Hapa tulipo tuko katika nyumba yetu ya kiasili. Nyumba hii kwa sisi asili yetu, asilimia kubwa inajengwa na kina mama. Wakina mama ndio wanaoenda kukata miti, kwa sababu miti zenyewe hizi ni ndogo ndogo tu, sio kana kwamba itaathiri kumaliza mazingira au kuharibu, hapana. Ni miti ndogo ndogo tu, hata ukiangalia hapa hamna mti mkubwa. Na tunakata hizi mikonge kwa ajili ya kuzungushia. Hii katika kuzungushia namna hii mikonge hii ni kana kwamba tunazuia baridi isiweze kupata hata mtu kama amelala hapa na watoto wako. Kwa hiyo baridi inakuwa hamna. Na vile vile tunachukua mikonge mikavu iliyokwisha kauka, tunakuja kuweka kwa upande wa juu, kama hizi nyasi mnazoziona hizi, tunaweka hapa juu kwa juu kwa kufunika nyumba. Ni kwa ajili ya hata mvua ikija, basi hautaweza kupigwa na mvua ndani ya hii nyumba. Labda ukafikiri kwamba mbona hii ni nyumba ambayo ni, hapana, hii ndio asili yetu na tumekulia hapa hapa, tumelelewa, tumezaliwa humu humu na kwenye mapango ya mawe pia. Tulipokuja huku katika maeneo ya mapango ya mawe ambayo ni magumu kidogo, tukabuni kujenga kitu kama hiki. Hii kwa sasa hivi ni wakati wa imeshaisha tu kwa sababu ya wakati wa ni kiangazi, mvua zimeisha. Na itakapofika muda wa mvua, wakina mama wanajitahidi tena kwenda kukusanya mikonge iliyo mikavu, wanakuja kufunga. Kuna miti hapa, tunaona kuna mstari hapa na kuna mstari tena hapa, iko inapita hivi. Kwa hiyo wanasimamisha, wanafunga hapa, na wanafunga kwa kuzungusha hivi, wanafunga tena mstari mwingine kwa kuzungusha mpaka juu. Itakapokuwa juu, hata mvua hiyo iwe namna gani, haiwezi kupita kuvujisha ndani hapa.
Tupo katika kijiji cha Murus wilayani Karatu kwa jamii ya Wahadzabe katika mwendelezo wa mradi wa kukusanya maarifa ya asili katika swala zima la uhifadhi wa mazingira, vyanzo vya maji na misitu. Tumefika katika eneo la jamii ya Wahadzabe, tumekuta kuna changamoto kubwa kwamba hii jamii imeweza kutunza huu msitu kwa miaka mingi, wameweza kutunza vyanzo vyao vya maji kwa muda mrefu, hata mazingira yao wameyatunza, lakini changamoto kubwa imekuwa ni uvamizi wa jamii zingine katika maeneo yao, hali ambayo sasa inasababisha kukosa chakula, kukosa maji na kukosa hata hiyo maeneo ya kuvuna asali, kwa sababu miti mingi ambayo wameweka mizinga yao imechukuliwa na jamii zingine. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kushirikiana na wadau wengine kuweza kutatua hizi changamoto ambazo zinakabili jamii. Lakini hapa inaonekana kabisa kwamba hii jamii za asili zina maarifa mengi ambayo kama yakitumiwa na watungaji wa sera yanaweza kabisa kusaidia kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi.
Sehemu ya kujenga asilimia kubwa waga tunaangalia iliyo karibu na maji. Kwanza tunaangalia sehemu gani iliyo karibu na maji ili wakina mama wasihangaike na maji, ili hata sisi, hata mimi nikitoka kuwinda nikute basi mama ameshaandaa maji kwa sababu yapo karibu. Tunaangalia yale maeneo, basi kama tutaangalia sehemu ya kigongo kidogo tunajenga kigongoni. Mwenye maamuzi, yani mwenye jukumu la kujenga nyumba kwa kikwetu sisi asilimia kubwa ni wanawake, kwa sababu wao hubaki nyumbani muda wote. Kwa hiyo akienda kutafutia watoto wake mizizi, akawachukulia mibuyu kidogo, anaporudi nyumbani anakaa pale anashona shona zake ushanga wake pale, matokeo anaamka anaenda kukusanya mikonge na kutengeneza nyumba kwa ajili ya watoto wake wasipigwe baridi. Lakini sisi wanaume asilimia kubwa tunalala nje. Hii wao wanatengeneza kwa ajili ya kujiandalia juu ya watoto wasipigwe baridi. Na hata kama mvua ikinyesha, mimi mvua inaweza kanyesha nikakimbilia kwenye pango la mbuyu hapa. Yeye sasa na watoto wake tunaweza kuwa wengi wanaume tumebanana humo, yeye anarudi hapa anakaa, nalala na watoto wake hapa. Ndio maana ya wao kukaa kuwa macho kujenga hizi nyumba. Hii nyumba hapo ulipo tunapoitazama hii nyumba sasa hivi hapa ina miaka 3. Hapa ilipo ina miaka 3. Na hii tumejenga hapa kwa ajili, ilikuwa ni kwa ajili ya vijana, kulala vijana. Lakini ziko nyumba zingine kule kwa ajili ya familia mbalimbali, mtu na mke, wasichana, vijana. Unaona, ukiangalia pango letu hili ni dogo, wanaweza kukaa tu vijana watatu wanne wakalala hapo wakabanana. Kwa hiyo asilimia kubwa wanaenda kujiongeza kujenga nyumba zao na nini na nini. Wakati wa mvua hamna, basi nyumba zinabaki wazi.
Hii ni eneo Mjibu unaitwa nani? Eh? Anaitwa Domadahe, ni kijana wa jamii ya Kihadzabe. Anasema hii ni eneo ambalo limetengenezwa mahususi kama sehemu ya kuweka kumbukumbu yao, lakini pia linatumika kwa ajili ya sehemu ya watu kupumzika kama nyumba. Huu ni mti, lakini ulivyotengenezwa mithili ya nyumba, watu wanapata fursa. Huo hakika ni sehemu ya utalii mzuri sana wa kitamaduni. Kwa hiyo Tanzania tuna utajiri mkubwa wa maeneo ambayo hayajatangazwa na kuendelezwa. Kwa hiyo tunawaalika sana kuungana na jamii ya Wahadzabe kwa ajili ya kutangaza utamaduni huu wa asili ambao wanatumia maarifa yao kuboresha maeneo, kubadilisha kitu kuwa fursa. Wamebadilisha mti, badala ya kuukata umehifadhi, sasa inageuka kuwa nyumba. Hongera sana.
Baada ya kuja sisi mashoka tukagonga gonga, inalia kwa sauti kubwa humu ndani. Sasa baada ya kulia kwa sauti kubwa, tukasema tuchonge, tukaja na mashoka, tukaja tukachonga hapa, tukamaliza, tukarudi kule juu kwa pango kubwa. Baada ya kurudi kule, tukaanza kuwaambia watu tumepata nyumba wapi kule. Inabidi tuhamie kule tukajenge manyumba tuishi pale. Ndio tukaja huku tukaja kuishi huku chini mpaka na leo tuko hapa. Mlango sio hapa.
Mamfungi
Mlango hatufungi sisi.
kwa nini?
Naamini hivyo hamna mtu atakayeingia hapa na hamna shida kabisa.
Na mvua ikinyesha?
Naingia humu humu watu wanakaa na kuna manyumba kule baadhi mengine.
Hii anakaa nani sasa?
Tunakaa sisi vijana watano.
Wangapi? Mnalalaje huko?
Watandika mangozi. Tunalala. Kucha tunaenda polini.
Mna silaha za kujilinda? Hamna wanyama wakali?
Hamna. Zamani ndio kulikuwa kuna wanyama wakali.
Kama
Simba
weka.
na chui na wanyama wengi tu ambao ni wakali ambao walikuwepo hapa.
Sasa mlifanyaje kuwaondoa?
Tuliwapiga mshale.
Kwa hiyo hii maarifa ya kubomoa hapa mlipata wapi?
Tuliona tunajua namna ya kubomoa na ndio jinsi tunavyofanya sisi Wahadzabe.
Kwa hiyo miti mingi katikati mmebomoa ama ni huu tu?
Tunabomoa.
Hongera sana. Unaitwa nani?
Mimi ni Musa Juma, mkurugenzi wa taasisi ya wanahabari ya kusaidia jamii za pembezoni ya MAIPAC. Tupo hapa katika kijiji cha Murus wilayani Karatu mkoa wa Arusha, ikiwa ni mwendelezo wa mradi wa kukusanya maarifa ya asili ambayo inasaidia katika masuala mazima ya uhifadhi wa misitu, vyanzo vya maji na mazingira. Huu ni sehemu ya mradi wa unaofadhiliwa na Mfuko wa Mazingira Duniani kupitia Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP chini ya programu ya miradi midogo ambayo vilevile inaratibiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira.